The biggest event ambayo Realistic Dance Crew imeperform ilikuwa kwa the Karamoja Super Cup. Let me say as a reason ya sisi kuanza dancing, it was because people who are idle, wengi wanajihusisha na mihadarati. Mtoto wa kike ni kama tu yule wa kiume na talent is a talent. So hii mwaka on the 28th we are just waiting for the invitation from Bramwell Karamoja. Tuende tupige show. Kwa majina najulikana kama Joash Itsimi ama unaweza niita Dance with AJ. Jina hili linatokana na the act ambayo nafanya ambayo ni dancing ama dancer. Nimekuwa kwa industry ya dancing kwa miaka kama 5 hivi. Nilianza 2018 hapa. I got inspired by one of the dancers hapa mtaa. Niliwapata tu akidance. Kaniona tu vile nilikuwa nimeangalia, like nilikuwa na ile passion na kaniingiza kwa group na nikaanza kudance pia mimi. Dance with AJ niko na crew yangu ambayo inajiita The Realistic Dance Crew Malava, ambayo tulikuwa inspired na tukapewa jina na Tricky Entertainer ambayo ndo the legend himself wa this Realistic Dance Crew. Na pia Realistic kufikia mahali penye tumefika, we have been working with other crews. Naweza zitaja kama Ace Dance Crew iko pale Kakamega, kuna Infinity Dance Crew iko Webuye, The Beats Dance Crew iko Bungoma, Extreme Dance Crew iko pale Kisumu. Let me say as a reason ya sisi kuanza dancing, it was because people who are idle, wengi wanajihusisha na mihadarati like bhang, alcohol. But sisi unapata ya kwamba we train a lot, so unakosa hata ile nafasi ya kutumia the drugs. So it's really helping. Realistic Dance Crew iko na both genders, both any age pia. Tuko na wale tender ages kama teenagers niseme, wale wadogo wadogo, tuko na wale youths wa 18 and above. Yeah, wasichana kwa wavulana. Challenges zenye tunapitia as a crew ni ya kwanza tu kama kawaida ni from the people, negative words from the people. Watu wanatuambia yo, mmedance miaka mingi, you don't move, mko tu hambadiliki, but we keep on moving. Then financial stability hakuna, oh, we are not working, so hatuna pesa yenye inaweza tufinance tukafika mahali poa, yani kung'ang'ana tu polepole. Then another challenge ni the costume. Unapata ya kwamba tunataka kuperform like on a cultural event, but tunakosa ile pesa ya the traveling fare ya kufika pale penye kuna event. Unaweza pata ya kwamba hatuna sound ya kutumia wakati wa training, hapo inakuwa shida kidogo. Then the venue, mahali pa kutrain inakuwa ni shida pia. Ukikosa mahali pa kufanyia zoezi, tuseme wakati wa weather mbaya kama mvua, inabidi mmekaa nyumbani tu, hamwezi fanya zoezi. And then pia kazi za nyumbani. Unajua mzazi hawezi kubali tu unatoka nyumbani unaenda kufanya mazoezi na labda haoni ukikuja na kitu nyumbani. So that's the difficulties tunapatana nazo pia. Biggest event ambayo Realistic Dance Crew imeperform ilikuwa kwa the Karamoja Super Cup. Yeah, na tuliperform in the presence of Meja Okonkwo, Jalango, DJ Joe Mfalme alikuwa pale, DJ Aisha, DJ Cobra, and they were wowed with our dance and that motivated us more. Yeah, so hii mwaka on the 28th we are just waiting for the invitation from Bramwell Karamoja. Tuende tupige show, and this one haitasahaulika kabisa. Our highest moment as Realistic Dance Crew haijakuwa kitambo sana, imekuwa tu juzi pale Mumias Complex ambapo the Realistic Dance Crew tulikuwa the champion as the Kakamega County champions kwa dance when we emerged the first in the Kakamega Gala.
In the county governor gala. Lowest moment as a crew Realistic ni pale tulienda kwa event moja na wedding na tukanyimwa the chance to perform though we were invited. Kwa walisema kwamba schedule imekuwa fixed, time ni less na tuliboeka sana. Dance moves tunazipata kwa each one of us. Kila member anakuja na the little styles ambazo ako nayo. We choreograph, tunaziedit, then we form one legit move. Ya kuchoreograph moves like for the song ya Malisafi Chito, haiwezi to take long because we have been in this industry for long, tumejua choreograph by now, so it's just a single day and it's done. Unajua ku upgrade your game you must learn from others. Yeah, so there are those moves zenye tunatoa kwa dancers wengine. Dance imelink up na watu kadhaa, wasanii, MCs, yeah, waheshimiwa, tumepatana nao, tunafanya kazi, tunapiga harusi, tunapiga road shows. Msanii mwenye ako high rank kwa sasa hivi, acha niseme ni Grace Sunday. Grace Sunday anafanya Luhya songs mostly, gospel. Na tulifanya naye song inaitwa The Luhya Medley, Akhulanga. Mwingine ni Abigail ABFM, AKG Hour Plus. Tumefanya na DJ Rixo, Nelly Msafi, tumefanya na hata Kabras Classic Band. Na kufanya kazi na hao wasanii imetusaidia pakubwa. Unapata ya kwamba kuna watu wanachukulia ni kama ni mchezo tu, but we have some people wenye wanatu encourage. Unapata like wasanii wanakuja, tunafanya nao kazi kama wako na shows, like cultural shows. Unapata msanii ana design the clothing ambayo inaendana na the event, na tunainuka hapo kwa kupata branding poa, pia tunatengeneza jina pale. Kwa wazazi and the society at large, naweza advise ya kwamba tusikill hii talent. Ukiona mtoto wako pale ana dance, anaimba, anachora, let's support the talent, you never know. Na pia tuwatie moyo waendelee kuweka bidii ya kwamba wata make it when time comes. Leaders kwa serikali wanaweza tusaidia kwa kuprovide talent shows, cultural events, kwa exhibitions za dance, na pia they can put up like theater rooms. So kwa wale youths ambao wako tu pale wanachukulia dance or rather the arts industry at large ya kuwa ni joke, it's not a joke really, because inalipa. Ukiona kama sisi hivi tumegrow kidogo, inalipa and it's really paying. So it's high time nyinyi pia mjaribu, uingia pale penye unataka. Ukitaka dance pia karibu. Yule mzazi ambaye ako willing na anataka mtoto wake ajue kudance, you can reach me provided mtoto wako ako na lunch, we are good to go. Mimi nitamtrain. On social media, if you want to support us, unaweza nipata personally on Instagram, YouTube, TikTok at dancewithaj97. Also unaweza tupata at Realistic 037 Dance Crew on Facebook, TikTok, YouTube and Instagram. Na ukitaka kutupata via the phone call, you can call 0700917762.